Kuongezeka kwa kupokea maarifa ya kimungu, kwamba hakuna yeyote mwenye mapungufu ya maarifa ya kimungu au ya ufahamu wa kimungu anaweza kupanua ufalme wa mambo ya kimungu, mambo ya Mungu. Ili mambo ya Mungu yapanuliwe, yanapanuliwa na watu wenye ufahamu. Na nini wamepokea? Wamepokea ufahamu kutoka kwa Mungu ili kusudi wapanue ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumesema pointi hii inasema tumeitwa na Mungu kuwa chachu ya ufalme wa Mungu mahali tumeitiwa, au kupanua ufalme wa Mungu mahali tumeitiwa. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema anashughulika na mtu aliyeitwa, hajashughulika na mtu ambaye hajaitwa. Ndio maana mtu ameshaingizwa kwenye wajibu. Sasa anazungumza kwamba mwenende kama wajibu wenu ulivyo, manake kama wito wenu ulivyo, manake tuwajibike mahali tumeitiwa kuwajibika. Tumeitiwa ndani ya Yesu mwenyewe. Nilizungumzia namna Mungu ametuita kwanza kabisa kutufanya kuwa shirika na Kristo. Ili tuwe shirika na Kristo, maanake tuwe na mfanano na Kristo. Tunapokuwa na mfanano na Kristo, tafsiri halisi tutaanza kwenda kwenye dira ile ile ya Kristo aliyokuwa nayo, kwamba Kristo kuna vitu alivifanya ambavyo viliufanya moyo wa Mungu furahie. Haleluya, tuko pamoja. Kwa ni vizuri sana tuelewe kile Mungu alikusudia kufanya. Kwa hiyo tunahitaji kuomba Mungu ili atupe ufahamu wa rohoni ili tufanye mambo vizuri ya rohoni. Tunahitaji kumuomba Mungu atupe ufahamu wa rohoni ili tufanye vizuri mambo ya rohoni. Tukifanya vizuri mambo ya rohoni, ndipo ambapo tunaweza kuwa wa kwanza kuufanya ufalme wa Mungu kupanuka. Kwa nini? Kwa sababu tunao ufahamu ambao umetoka kwa Mungu mwenyewe. Tuko pamoja? Mungu hawezi kutumia mtu asiyekuwa na ufahamu kupanua ufalme wake. So mahali pasipo ufahamu huwa kila kitu huwa hakikamiliki wala hakifanyiki kwa uzuri, vitu vinaharibika. Kwa ndio maana Mungu anahitaji kuwekeza ufahamu kwa hali na mali. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu, Mungu anakuza ufahamu wa rohoni ili tufanye vizuri mambo ya rohoni. Tuko pamoja? Anakuza ufahamu wa rohoni ili tufanye vizuri mambo ya rohoni. So mambo ya rohoni hayawezi kufanywa na watu wenye ufahamu wa level ya chini. Lazima wawe ni watu wa ufahamu ambao umetoka kwa Mungu, kwa sababu ufahamu unaotoka kwa Mungu huwezi kuufananisha na ufahamu wa namna yoyote. Tuko pamoja? Huwezi kuufananisha na ufahamu wa namna yoyote. Ndio maana Biblia imeshasema kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura 28 na mstari wa 28, Mungu anakuwa anafundisha namna tunapataje ufahamu. Anasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapoishi maisha hayo, Mungu anakuza ufahamu ili tusimame kwenye nafasi ambayo Mungu ametuitia na tufanye vizuri, kwa sababu tumepokea ufahamu. Kwa hiyo lazima tunapokaa na Mungu bila kutimiza tulichopaswa kutimiza, hatuonyeshi ushirika wetu na Kristo. Tuko pamoja? Tunapokaa na Mungu bila kutimiza kile tulichopaswa kutimiza, hatuonyeshi ushirika wetu pamoja na Kristo. Ili tuonyeshe ushirika wetu pamoja na Ni pale tunapotimiza kile tulichoitiwa kutimiza, kwa sababu Baba alipomtuma Yesu Kristo duniani alikuja kutimiza kile Baba alichotaka atimize. Tuko pamoja? Ndio maana sisi kama kanisa lazima tutimize ile andiko ambalo Mtume Paulo amelisema kwamba tuenende kama ulivyo wajibu wetu, kama ulivyo wito wetu, ili tutimize kile ambacho.